Japo kuwa sikufika Nairobi, lakini siku ya leo na tarehe ya leo na mwezi kama huu nimetengeza kitu kidogo kama chai na wenzangu wale ambao mnaona hapa nyuma tukisherehekea. Japo kuwa tunasherehekea tarehe ya leo, lakini nasherehekea kwa machungu sana.
Mimi hiyo kitu nililia haki. I wish Mr. President angekuwa karibu, ningemwambia uchungu wangu wote asikie. Najua alifanya vibaya kupea tu ruhusa maaskari kuua watoto, hiyo ni kitu ingine mbaya sana.
Hatuja manage kwenda kule Nairobi, tuko tu hapa kwa uwanja tunaandamania hapa hivi.
Sisi hapa watu hapa karibu na Willy, kama kijana wetu hatujakuwa na uwezo wa kufika Nairobi, lakini tumejaribu juu chini. Mimi ningewasihi vijana wote because he was a footballer, tukuje tuandamanie hapa kwa uwanja njia moja, kumaanisha tuko kimoja pahali penye alienda.
Leo hii sasa kama Gen Z tumeamua kutembea na tumeona hii nchi yetu tunaumia sana. Watoto wetu wanauliwa, watoto wetu wanauliwa, kila mtu anauliwa na tunako haki yoyote, hakuna justice yenye inafanyika. Tumefanya maandamano yetu hii Kimilili kwa amani.
Siku ya leo ilikuwa siku ambayo ni siku pekee yake ambayo tuko nayo kama vijana kumbuka wenzetu ambao walikufa. Kuna kijana ndugu yetu Willy hapa Sitati alikufa hapa Maeni hapa.